Kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Korogwe mjini wamefanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya chama hicho, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wapangaji na wafanyabiashara katika miradi ya chama hicho, pamoja na kuona maendeleo ya ukusanyaji wa mapato ya miradi hiyo. Akizungumza na Amashi TV, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Korogwe mjini ndugu Tobias Nungu amesema lengo la kufanya ziara hiyo ni kutambua miradi inayomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM halmashauri ya Korogwe mjini pamoja na maendeleo ya ukusanyaji wa mapato.
Kwa jina naitwa Tobias Nungu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini. Kwa leo kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Korogwe mjini tumetembelea miradi ya Chama cha Mapinduzi katika eneo letu, na katika zoezi hili lengo kuu la kwanza ilikuwa ni kuitambua miradi ambayo tunayo kama kamati ya siasa baada ya kuchaguliwa mwaka jana, mwaka 2022. Na zoezi hili tumejumuika wote wajumbe wa kamati ya siasa kwa ajili ya kuifahamu miradi yetu ambayo tunayo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa Korogwe mjini. Lakini baada ya kuitambua miradi hii ni pamoja na kutaka kujua changamoto walizonazo wapangaji wetu au wafanyabiashara ambao wako kwenye miradi yetu. Na sehemu kubwa ya miradi yetu ni vibanda, ambavyo hivi vibanda viko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni vile ambavyo viko kwenye eneo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi, na sehemu ya pili ni vibanda ambavyo vimejengwa kwenye eneo la soko la Sabasaba. Tumetembelea na tumejiridhisha na tumekutana na baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo haya. Tumezungumza nao, tumejua changamoto zao, lakini sambamba na hilo tumekuwa tukiwahimiza kuweza kulipa kodi zao kwa ajili ya kusaidia mapato ya Chama cha Mapinduzi. Na zile changamoto ambazo tumeziona ziko ndani ya uwezo wetu, tutazifanyia kazi kwa muda na tutahakikisha tunazitatua na wanaendelea kufanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki. Na kubwa zaidi, watu wa Sabasaba, eneo la Sabasaba tunawaahidi changamoto tulizokutana nazo, eneo lile ambao ni eneo limejengwa mahususi kwa ajili ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo, tunakwenda kwenye mkakati wa kupaboresha ili paweze kuwa rafiki kwa ajili ya kuwapatia huduma na wao wafurahie uwepo wao wa kufanya biashara katika eneo la Sabasaba. Yapo mambo makubwa mazuri ambayo wayategemee, watupatie ushirikiano, watupatie muda ili tuweze kuyatatua kwa wakati.
Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Korogwe mjini ndugu Charles Michael Salu amesema.
Leo tulikuwa na kikao cha kawaida cha kabisa cha katiba cha robo ya pili ya mwaka. Katika kikao hiki pia tumepata fursa ya kutembelea miradi kama alivyozungumza mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sisi kama secretariat tumepokea miongozo mbalimbali na tunakwenda kuifanyia kazi kutokana na maelekezo ambayo mwenyekiti na kamati ya siasa imetupatia. Lakini vile vile yapo maelekezo mengine yaliyotolewa kwa wafanyabiashara wale ambao ni wapangaji katika maeneo yetu. Sisi kama kamati tendaji ya kila siku ya shughuli za chama tutahakikisha kwamba tunakwenda kufuatilia nyuma yale yote ambao wamepokea maelekezo. Lakini kwa kikao cha kawaida huwa tunafanya kila mwezi wa 5 wa mwaka, ila kutokana na matukio mbalimbali, tukizingatia mwaka huu tumepokea mwenge hapa katikati, tukakosa nafasi, hivyo tukaona tufanye kipindi hiki ili tuweze kwenda sawa na ratiba ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM Korogwe mjini ndugu Robert Moses Birumo amewasihi vijana kuto kuogopa swala la biashara, kwani biashara ni nyingi, hivyo wachangamkie fursa ya kuchukua vibanda hasa katika soko la Sabasaba linalomilikiwa na chama hicho, wafanye biashara na kujiingizia kipato ili kukabiliana na hali ngumu ya maisha.
Kwa majina naitwa Dr. Moses Robert Birumo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi la Korogwe mjini. Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa katika kutembelea miradi ya chama, lakini lengo kubwa ni kwenda kuitambua, lakini pia kuangalia namna gani ambao wanafanya biashara watu mbalimbali na ulipaji wao wa kodi. Kiukweli tumeona vibanda vingi havina watu. Sasa wito wangu mimi ni kwa vijana ambao kundi ambalo mimi nalisimamia ni kwamba tuchukue hii fursa ya kujaribu kuja kuonana na uongozi wa chama na kuweza kuchukua vibanda baadhi kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu sasa hivi biashara ni nyingi na jengo na eneo la chama ni kubwa, lakini pia lina mwamko mkubwa sana wa kibiashara. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wenzangu, tuje kwa ajili ya kukamata hizi fursa kwa ajili ya kuweka biashara mbalimbali ambazo zinaweza kutukimu kimaisha, lakini pia tusiendelee kulalamika kwamba ajira hakuna, ajira hakuna, lakini Tujitahidi kujiajiri sisi wenyewe. Napenda kuwasisitiza vijana wenzangu tuendelee kufanya kazi, lakini pia tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kufanya kazi vizuri, awe na afya njema na aweze kutuongoza.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi za CCM zilizopo kata ya Majengo, halmashauri ya Korogwe mjini, mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.